Nimesikia umebongea Wakadinali, kuna hii new school, kuna hii stuff inaitwa drill. Na kwa drill ukicheki kuna hao vijana wanaitwa Brooklyn Boys.
Real.
What's your opinion about that? Brooklyn Boys naye mi wananibamba sana. Kuna ngoma yao inaitwa Dream kutoka kwa Block, my favorite. Nasikia kila morning kwa sababu inani inspire.
Kitu fani ni mi kuna hizo click za watoi, so unaweza sema kuna hao Brooklyn Boys, kuna Mbogi Genje, kuna nani tena, kuna Wakadinali. Naweza sema hao new school wananibamba sana tu. One of the reasons ni they actually understand the business side of music, the showbiz side.
Yeah, music. Yeah.
So they are not just doing it for love and fame. That's why unaona hakuna diss track.
Entertainment.
Umeona they never release any diss tracks. They're always doing their own thing. Generation yetu juu watu walikuwa wamesota, unajua kuwa umesota ndio uko hao umekasirika na watu.
Yeah, ndio hivyo.
Uko like, ah, fuck, huyu mzee, fuck. Unachiki hiyo generation za kitambo zilikuwa na diss tracks mob kabisa, ni juu sasa walikuwa wamesota. Alafu sasa unapata these new generations, first of all they respect that it's music.
Yeah.
So unapata hata wanashautiana, utapata like they do collabos amongst themselves. Hata kaa hii ngoma ya Geri Nengi, so unacheki yule msee anasema ati kuna smart things na Giz Giz, unacheki.
Yeah. Saboy
So kuna hiyo story ya nini?
anasema Brooklyn na Missy Boys, yani Brooklyn na Missy Boys.
Yes, unacheki kuna so kuna hizo story, yeah. Alafu kuna Mwafa, alafu hiyo story ya Northland City ya the Kenyatta family, mnaonaje? Hiyo ni gani tena? Sijasikia.
Hata mimi sijasikia vitu kaa hiyo.
Yeah, wewe umesikia?
No, zi.
Yeah, hiyo hatujanyita rada. So hata wa saizi mimi na waheshimu mbaya.
Hapo sawa, hapo sawa. Unajua hiyo ndio generation yangu mimi. Mimi ni myoung bado, tuko hapo hivi.
Oh, wewe ni Miankia? Okay, hiyo ni poa. Hiyo generation yenu inawakilisha vizuri.
Hiyo ndio generation yangu.
Alafu kuna msanii anajiita
Hapo sawa.
Mashembete.
CD. Hii generation ya Shembe.
Shembeteng, Shembeteng.
Generation ya Mashembete.
Inawakilisha kabisa. Nini tena imehappen? Ni story gani tena nimecheki jo? Because nashindwa jo. Because watu wangu kama kuna story tunaweza hepa hepa.
Yeah. Tunaweza hepa hepa 'cause pia mi, today was a long day.
Yeah.
Had a
Lakini kama kuna kitu mtu
Asanteni.
Yo, Zack,
anataka kuuliza unaweza uliza.
Yes.
ukiwa myoung ulikuwa unadai kupursue career gani?
Yani mimi and sidhani kama niliwahi fikiria.
Eh.
Kwa nataka kuwa pilot.
Nah, sidhani kama niliwahi fikiria. Hizo zote najua nikiwa young my parents walizi bring up kwa familia ilikuwa gani, oh, you want to be a pilot, you want to be a doctor, but it's not something I wanted to do. I don't think nilikuwa najua nataka kufanya nini. Yeah, so vitu mingi zilikuja ku happen much later nikiwa maybe the last year of was it the last year of primary when ndio nili decide yenyewe hii area ya music na vitu kaa hizo, and I gravitate towards that, and mainly ilikuwa gani DJing.
Oh.
Hata mi by the way, hata mimi ni DJ kiplani.
And yeah, I never thought it was going to be.
Mimi ni DJ hapa hivi.
Ah, nice.
Yeah. Nilikuwa niki DJ nini?
Yeah, so ni
Nilikuwa niki DJ niko Kenya.
sikufikiria. Oh, okay.
Oh, okay.
Yeah.
Bedroom DJ ama DJ hivi mnoma mnoma wa club club
Oh.
So sahii kwa sababu niko kwa military, I just do like hapa kesho kuna rugby fulani hapa hivi North Carolina, so niko na gig huko na nini.
hivi?
Oh, nice.
Hata niko hapa na machine fulani nilitaka kuulizia Zack, but I don't think this is the venue. Kuna DDJ 200 nilibuy, alafu haina place ya kuweka headphones na nini, so inanichanganya sana.
CD
Hapa na ni controller tu 200.
DJJ2 ni controller.
Ni DDJ 200 imenisumbua.
Haifai kukosa place ya kuweka headphones.
So hii kitu inanichanganya sana. Sijui inafaa iconnectiwa na Bluetooth, yani it's just something else.
Okay. Okay. Okay, I'll research on it and then I'll hit you back as soon as possible.
Oh, no.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Oh.
Before your gig yako, I think.
Oh, alafu kwa historia ya Wajackoyah na cheki Omar Lali alikuwa ati appointed as the national coordinator of Beach Boys.
Yeah.
Mimi na feel ni some disrespectful thing yani. Unajua hivyo Omar Lali ule buda wa ule wa Coast kale kabuda.
Ule wa coast ule.
Kamekuwa appointed na Wajackoyah as the national coordinator of Beach Boys. Waja kuitwa Beach Boy.
Oh, kale kamse kalikuwa accused of Oh my God.
Kamada case. Unajua kuitwa Beach Boy ni Yani, it's actually disrespectful, yani.
Kaa booty scratcher tu.
Oh, kuna mtu anauliza tumwa story ya Colombia kuwa na the first black woman vice president. Unajua hivyo Colombia jo?
Eh.
Yeah, the land of Escobar.
Yeah, that's something.
Yeah, that's something jo.
Yep.
Yeah, Negro, man Negro wamekuwa so
So,
Chagua lini?
Negro.
Mm,
Walimchagua I think ni jana ama kitu kama hiyo. Kuna kitu ile I think ilikuwa jana.
Negro. So sikumaanisha US kulikuwa first kwanza na black woman.
Alafu Will M anasema Mwafa alikuwa anataka Yeah, but Africa ilikuwa ina represent si nani? Tushakuwa na black president, alikuwa black
Nasemaje? Si nikidhani US walikuwa wamechagua.
Johnson.
Johnson.
Yeah. Liberia.
Liberia.
Yeah,
Liberia.
Liberia. Yeah.
Hii ya US ilikuwa huyu mother anaitwa nani? Huyu na sioni akikuwa
Kamala Harris.
Kamala Harris.
president because Democrats
Yeah.
Hawezi.
wameblunder jo. Ama Democrats wako aje?
Yeah, Democrats wameblanda sana.
Si ndio?
Wameblanda, wameblanda.
Hawashindi hata midterms hawashindi.
sana.
And they're fighting the wrong wars.
Ah, kuna.
Midterms wanashinda kweli?
I don't think so.
Mm-mm.
Wako busy
But then,
Inategea.
wakiredefine the
Yeah.
Zach, ule female president wenu, how is she doing?
She's okay. She's okay. When I talk to my family members wale wako huko hivo, kuna wale wanasema she's doing a good job na kuna wale wanaona nikaa naendelea na ile inaitwaje doctrine ya ule mse alitoka.
Mm. Oh yeah?
So yeah, but I think majority, I think with every change ita take time before watu waanze kuona the benefits.
Kuona. Okay, okay.
Yeah, so mi nataka kustay positive nione akiendelea what will happen.
Oh.
Lakini kwa family members wale nimeuliza, half of them are okay with it, half of them wanasema amekaza kamba sana. Ile time walikuwa wanafosishwa kulipa nini an extra 100 on tokens za stima, walikuwa wanazusha mbaya. But you see, sidhani ka TZ ilikuwa ina collect tax kutoka kitambo, si watu wengi wako na PIN numbers, so how do they expect the government to function? So vile wameingia saizi wakaanza kuintroduce hizo vitu za kidogo kidogo kama tax hapa na pale, ndio watu watakatika, but future watu wana benefits zake.
Ya watu wanakatsika.
Mm.
Alafu nacheki hapa ni nini iko online, nacheki ati Citizen Digital wamewin the best brand for digital at this year's Digital Media Awards. Na swali naweza uliza ni kama lazima niulize kama akina nani walikuwa hapo, akina Mungai Eve, were they nominated for anything?
Bullshit. Cap. Hiyo ni cap. Yeah.
Nacheki. Cause toi, if that award didn't have these kids, then shut the awards.
Yeah.
But if these awards had those kids and they won something, then let's talk.
Yeah.
Unajua, cause those kids hao ndio wanahitaji an honorary degree.
Mm.
Unajua yani, because they are really good at what they do.
wanajituma.
Yeah, they are really who the hood na just J muona.
Yo.
Jo, acha tumuone, tupige picha tutumie Igathe. Sinamcheki hapo. The hood.
Eh, niambie niambie.
Alafu ume make sure kamera yako iko hazy. Mimi nataka kuchapa screenshot nitumie Igathe. Nataka
Sijui bete mbona kamera yangu inakatanga hii nini, sijui kwa nini.
Kamera yako ikupendi jo. Hata Maina pia ameamua kuzima kamera.
Yeah.
Betty asharudi.
Betty
Betty sasa kamjunior kanaitwa nani?
Ilikuwa inanisumbua. Royal.
Oh.
Yo, kanaitwa Royal.
Eh, hiyo mtoto jina na zile bill zimekuja hapa zinaendana jo.
Oh, ni his royal ama ni she's royal?
She's royal and she.
Ni she, eh?
Yeah.
Ah.
Nice.
Oh, unajua lazima tuulize, unajua sasa hizi vile mko States sasa unaweza niambia zile za the kid has not decided his gender. Hamjaanza hizo za ovyo nyinyi?
Ah, bado bado.
See.
Yeah, cause kuna nini jo?
Bado.
Na the hood ananikalia familia jo. The hood jo ananikalia familia mbaya jo. Mpaka nashindwa.
Umenionea wapi msee?
Si ndio nashindwa jo. Ama ni vile na plan kusnitch on wewe ndio na
Eh, acha hivyo bana. Usikuwe mtiaji jo. Nakutuma kwa Kagame eh.
siwezi. Buda jo, haunitakii maisha marefu jo. Lazima unitakie maisha.
Pia umeanza za ovyo.
Jo. Alafu kuna Edins Stevens alikuwa Kibet Hillary. Okay, sijanyita rada kila anataka kusema hapo.
Mm.
Alafu huyu president wa Colombia mpya hapendwi na the West, but him going against the norm by choosing a black oh, president wa, okay. Alafu unaandika Colombia, unajua kuna Colombia na kuna Colombia.
Mm.
Kuna mpaka British Columbia.
Mm.
That's a whole British Columbia ni kwa kina nani?
Mm.
Ule msali tuhepa. Wanjohi. Wanjohi tulimuenjoy mpaka akatuhepa. Hapo alikuwa wote. Ilikuwa all love, unajua?
Yeah. Mm.
Ilikuwa all love. So nani hatujasalimia hapa? I think tumesalimia kila mtu.
Kila mtu yeah.
Yeah.
Alafu
So yeah.
Mwash,
British Columbia ni country kweli ama ni place?
hebu uliza Nzio, huyo nani anaitwa Nzioki Nabii. Hebu waulize, wacha nikwambie kizungu ya movie na kizungu ya hapa.
Yeah.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
mm.
Nani ali experience hiyo wenye wako hapa?
Hiyo ni
Mimi niliona ni kama ni movie. Kwanza ni kama ya movie kwa sababu unajua mimi nilikuja barely kama 3 months already ni hapana,
Nani ameweka hiyo ngoma?
No, naongelea English.
ni viti ya kandi inapita hapa.
Unaona kama mimi nikifika,
Oh, okay, okay.
unaona kama sasa mimi nikifika hapa,
Ikandi uzungushwe.
Oh.
mm.
kama sasa mimi nikifika hapa niko airport, sasa nikauliza nataka kwenda gate fulani fulani. Maana mama aliniongelesha nikasikia, ai, hii si ile kizungu sikia kwa movie.
Lakini unajua ya movie na
Aliniambia sijui aenda ile, alafu akaniuliza umeelewa, nikamshozi. Akarudia tena nikamsho nimeelewa, lakini sikuelewa.
Alikuwa na meza maneno.
Nikaenda nikakata right. Man, nikaenda nikakata kona ya kwanza, nikabali anioni, nikauliza mtu mwingine mpaka nikafika. So nilikuwa naogopa hata nikipiga simu.
ya kupata kama Afrika, ya kupata kama Afrika fulani.
Nikipiga simu,
Kwa sisi accents zetu tunaelewana.
nilipata demu wa huku.
Ah.
Alafu mimi nilishukia Chicago, yeah.
Oh.
Yeah,
Sabeti
Because nilikuwa
Oh.
Chicago hata mimi.
naenda Ohio kabla nikuja hapa.
Hata mimi.
Oh,
Sabeti ukienda
Chicago.
okay.
Brito utawezana kweli kaa ya US ilikulemea?
Ya US ni a whole
Saizi mimi,
Ulikuwa na smart.
different thing.
si ni ukiingia tu nalemewa saizi, saizi mimi ni nani? Unafikiri si uongeaje hapa kwa nyumba?
Unaingizanaga aje Vox? Anajuaje?
Kuna msee hapa
Haya, hapana.
Mimi
ananichekesha.
Mm.
unaona hiyo kizungu venye mnasema hivyo, mimi nilikuja hapa hivi niko barely 3 months nimeingia bootcamp huko. Bootcamp ni hii training ya majeshi. Huyu jamaa ananiongea, unajua ya marini wanakuongelesha.
Yeah.
Huyu msee anatarajia mimi niingize njeve, lakini mimi nimemwangalia niko hii ndio kizungu mimi ninaonaga kwa movie. Siwezi amini mimi huyu msee ananibongesha hivyo. Lakini hiyo kitu iliniland kwa trouble mob kwa sababu ile design mtu ananiongelesha mi bado mi naendelea kuangalia, niko surprise, yani mimi niko endelea tu kuongea, alafu kumbe ameshaweka mpaka amenipatia ninafaa niende pahali fulani na mimi sishikanishi. Ilinipiga, nilijipata kwa matrouble mob yani.
Oh, alafu zile vitu siona kwa movies za wasee wakimarch wakiimba vitu za ujinga, hizo happen kwa military.
Unaona? Yeah.
Ile unaweza pata sijui I am an I, whatever, ushapiga hizo? Au imba kwa military, zinakaga.
Yeah.
Eh,
Hizo tuko nayo, hizo tuko nayo.
Oh.
Ninajua kuimba yote. Kwanza ukiona kumarch hii Marine Corps, kwanza si tuna march sana. Kuanzia day one mpaka day ya mwisho tulikuwa tuna march mpaka saa hii hata ile kumarch na nini kuzunguka, si, tunafanya drill mingi, ile vitu tu ya scout.
Yeah.
Tunaona venye scouts walikuwa, so hiyo ni the same thing hivyo.
kazi yangu ni kuwakupe.
Lakini sasa ni ya kizungu, tuko na ya kizungu, tuko na ya kizungu ile kukimbia, mkikimbia mnaimba pia.
Hizo. Oh.
Mm.
Ni vitu yenye unaona kwa movie ni basically the same thing yani. Unaona?
Alafu kuna nani Lois Baraza alikuwa anasema nyeusi wako na madharau, wanaona tunakulia jasho yao, as in walisuffer in slavery and now they're enjoying what they fought for. Yeah. Kuna hata msee mmoja sijui mnamjua anaitwa Tariq Nasheed ama Nashid, whatever. Kuna msee fulani yupo bonga juu ya
Mm.
Mhm.
Fundamental Foundation Blacks, FBS. Ni Foundational Black Americans.
Oh, Tariq, yeah.
Inakuwa ile
Foundation Black Americans.
ile inamaanisha watu walitoka from slavery, si ndio?
Yeah, ndio hivyo.
Huwa msee huwaga anachukia everyone else.
Mm.
Huitwa Tariq Nasheed ama ni Tariq something.
I have no idea.
Kuna msee kama huyo, lakini one of the things I learned from him, amefanya some very interesting documentaries, that's why he's rich.
Ni Tariq.
So one of the documentaries alifanyaga like the origins of the name motherfucker na vile ilianza.
Mm.
Mhm.
Can I make your plate?
Mm.
So vile like the name motherfucker vile ilianza ni vile black people used to be breeded like animals.
Mm.
Yeah.
Nacheki.
Mm.
So once in a while ati wakikosa Wakikosa a male to sleep with a certain woman who's fertile,
Wow.
Mm.
they'd force one of the kids kulala na yeye.
Oh my God.
So what they do is they'd blind, walikuwa na wanaweza funga huo son whatever macho, alafu mother pia anafungua mdomo, nacheki.
Mm.
Alafu sasa huyu son akiwa hiyo naked, unajua ni kama like an animal, they don't care, it's not for fun.
Mm. Yeah.
So ni wewe ingia pale umalize, hiyo ndio origin ya the name inbreeding.
Ni breeding tu. Yeah.
So the only thing ilifanya wakastop ni of course hawa watoi watakuwa na nini,
What the fuck? Mm.
Defective.
Defects.
watakuwa na hiyo hizo ma defects. So huyo Tariq Nasheed wakamedu kitu kama hiyo ni kali sana. So after kuwatch hiyo documentary I was so like I really wanted to nini, alafu nikaanza kumfollow, but nikianza kumfollow nika notice ni msee hapendi wase wengine, as in we are all black nini nini, so unipendi juu sitoki America ama sikuzaliwa huko, niko like ah, kwenda huko, unajua.
Mm. Mm.
So nilicheki hiyo ilikuwa
But then he was arrested. He was arrested. Umse ni very controversial, eh? Na hizo vitu. He was arrested recently. Sija follow story yake sana, but akona several documentaries na hiyo story ya slavery ilikuwa so so traumatic. Ukisikia hizo story, yani what they used to do to those people. Sometimes ukiona African Americans wakiwa very bitter and angry even towards us, juu wanasemanga sisi
Mtu elewa.
Yeah.
ati ancestors wetu ndio tuliwauza, ati mababu zetu ndio waliwauza, you know? You kind of understand where they're coming from.
Ati ndio tuliouza, yeah.
Yeah.
Wakijua East Africa si tulikuwa tumetulia tu, as in slavery ilikuwa, unajua.
Si tulikuwa unaokotwa tu sisi hata.
Anaitwa hivyo, anaitwa Tariq Nasheed. Huyu msee anakuwaga
Mm.
Yeah.
na madocumentaries kali sana, hata hizo ndio zimefanya
Yeah.
Nashi.
akakuwa rich.
Yeah, manze. Lakini hao wasee wako na right yenyewe ya kukua bitter na kujam na sisi hata na kujam na wazungu, because hata ukiangalia our parents wenye wali grow up hiyo time ya colonialism ni different na sisi, so as generations zinaendelea kukuja ndipo healing inaendelea kuja, cause kama saa hii kuna vitu nyingi zenye wasee wanapigania, like kukuwe na hizo justice reforms, prison reforms, vitu kama hizo.
What is this? What is this?
So yeah, saa hii wako justified yenyewe kwa active hata kama si poa, but tuna hope manzee in the next maybe 3 4 generations watakuwa manzee vitu zitaendelea kuwa better manzee.
Belly pump.
Me the only thing musemaga ni vile sijui mabillionaires wa Africa uchoma, but angekuwa hawachomi kungekuwa like some, the same way kuna kuwaga na scholarships za watu kukuja majuu, kunafaa kuwa na scholarships zao kukuja Africa. Mu feel like wanaweza appreciate waone kwa nini sisi, as much as maybe America si perfect, tukikaa huko tunatulia na tuna take advantage of the opportunities because we've seen worse, unajua.
Yeah. Right.
Mm.
Lakini unajua wao, I think ukijicompare na walami, you'll always feel like things can be better and you'll always be bitter, unajua vitu kama hizo.
Yeah. Mm.
Lakini ukikaa hapa Africa uone tubuti scratchers kaa sisi, like in our natural habitat, unaweza tulia, 'cause utakaa muone hakuna hata kubuti scratch ya mtu, ni yako tu wewe mwenyewe unaibuti scratch kwa kona fulani.
Yeah.
Yeah.
So then Daniel M anasema there was slavery in East Africa.
Kitu moja na hawa jamaa
Yeah.
yeah, nilikuwa nikisema kitu moja na hawa jamaa kwa very naive, yani like our Americans, hata utaweza pata labda watu wa Europe hata at least wanajua maneno ya Afrika kwa sababu maybe migrants huko ni wengi. Hapa mimi ameniuliza, wewe ulikujaje huko? Mimi nikamwambia mimi nilipanda ndovu nikaingia kwa ocean, ndovu ikanileta paka huko. Na trust me, mimi nilikuwa nikisema kali ni so unajaribu kucheki mentality
Ndovu ikaswim.
Aliamini cause ndovu ni kuu.
ya huyo msee, yani benye hata si anatunini ana utagongana na malion hapo inakukimbiza na nini.
Yeah. Enyewe.
Yeah. Sorry, they are very naive.
Enyewe. I survive lions.
Yo yo, lakini pia ukiangalia most American institutions zimeanza kukuwa na programs za nini, African studies, na hizi programs wanaziweka in such a way that wanazifunza, wanaacha black professors ndio wanafundisha sana sana wenye wametoka from the continent, so that way kuna watu wengi wata learn about Africa, wajue wenyewe Africa si dark continent venye tumewekwa huko hivi na media.
Unacheki?
Mm.
Yeah,
Mm.
Kile
alafu the other thing about wasee kukuja Afrika kufanya tuseme kama exchange programs, wakuje kama ma scholarships.
Mm.
Well, kuna university zingine ziko nazo kidogo, kama kuna some university South Africa, kuna university fulani za Ghana, hata UoN nikiwa med school tulikuwa na two students from I think Stanford.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So ni African governments tu zinafaa kuwa intentional tutengeneze good research institutions because most of these scholarships wasee wako interested na research.
Mm. Mm.
So manzee, kama UoN hatuwezi kuwa na fund ya gava hivi ya research, manzee, tunasema hii do ni ya research kwa hii area ya med, maybe cancer, maybe tunahitaji hii do, hii ni ya neuroscience, kufanya tu research.
Yeah. Mm. Mm.
Kama hatutafanya hivyo manzee, hatuwezi attract wasee from continent zingine wakuje kusoma Afrika.
Mm. Oh.
Lakini Nyerere unasema hivyo, at the same time kulikuwa hii time ya COVID, kulikuwa na country ya Africa already walikuwa wame nini, hata wamefanya hiyo research mpaka wamesema tumepata kadawa fulani ya kuunda nini ya kukiwa COVID, ile time ya COVID ile matene hapo bafo nyuma kiasi.
Alafu
Hawa se naye waka yani ile ni kama wali brush off. So hata as much as tunakam na kitu ati yenye at least ati tunajaribu kujiweka pale kwa map, bado unapata wanakuja wanacheki ni kama history yetu yani ni ya ufala, unacheki ni kaya uanana kitu kaa hiyo. As much as tutasema ati tunaunda research na nini, hawa bado wanataka tu kutucontrol na sisi, na hakuna design yani watakubali ati ile kitu hata kama sisi ati ndio tumeinvent, bado wanataka tuweke kwa mabureau manini, waanze ati kufanya ma research kwanza waone kama hii kitu iko nini, bado tu tena unapata inakuwa ngumu bado
Okay, naweza
'cause
unapata.
respond. Okay.
mi nikifikiria juu ya story sikuwa nafikiria juu hata story na research, nilikuwa nafikiria tu juu ya a simple exchange program wewe unakuja Africa, unaenda maochaocha, unaona vile yani wasee u appreciate just simplicity tu. Can you eat?
Mm.
Can you have, do you have a place to sleep?
Mm.
You just happy because ukishafurahia the basics now inakuwa very hard ku unajua ku commit crime because unaona crime si worth it, lakini unajua kuwa umezoea like you need that diamond, you need that shiny shoe,
Mm. Mm.
Mm.
like cause mi ukinipatia kiatu ina shine inaweza kugonga nayo.
Mm.
Sasa unanipatia kiatu ina shine kwa nini? Ukiniambia sijui niweke gold kwa meno staki.
Mm.
Ukiniambia sijui na need watch ina shine ya kazi gani? Unajua kuna zile vitu waga zimevaluiwa majuu zile si hatuja value. Ndio unachiki watoi pale wamekubali, mtoi amekubali kucommit crime, kuingia place ashoot wasee, unachiki vitu za kipumbavu
Zenye sisi
Mm.
hizo. Ndo nafeelingi like wakikama Africa kuna a few things wanaweza learn, unajua.
Yeah.
Yeah, alafu naweza respond on hiyo kidogo.
Yeah.
So venye research ina work, ndio kwanza research yako ikuwe very credible.
Mm.
Unless we ni unit tuseme kama MIT hizo ma Stanford, mna partner na institutions, unacheki.
Aha.
So professor wa tuseme wa UoN ana work na professor wa Makerere, ana work na professor wa Stanford, ana work na professor wa tuseme University of Toronto, alafu mnafanya
Yeah.
Mm, mm,
your research together, unaona?
mm.
So that way tuna recognize hii research from this African university, na hivyo ndio unaaminika kabisa kwa research.
Yeah.
Okay, wanajua you are thought leader university in this field of research, waona? Alafu nini sahii ukicheki hizo stories za exchange programs, kuna hawa wase wako kwa vinaitwa philanthropy, yeah, wenye wana tuseme wanapeana hizo scholarships, wanadai kuempower kama Africans.
Mm, mm, mm,
Sahii wameanza kufanya partnerships zenye ni collaborative partnerships, unaona?
mm,
So watatuma wasee hapa hivi for exchange na wasee kutoka hapa watakuja Afrika for nini exchange.
mm, mm,
There's a program
Yeah.
mm, mm,
ya nini ya Moi University na University of Toronto. Unakuja hapa hivi from Moi University, una work kwa one of the biggest research hospitals in Canada inaitwa Sick Kids. So yeah, kuna programs kama hizo ziko manze.
mm, mm,
So sisi manze kama Africans ndio tunafaa kuwa aggressive, Alafu tutengeneze good research institutions, si hizi mediocre zenye tuko nazo.
Kweli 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 kweli, yeah.
Alafu Biggie anauliza, how about the new COVID variant that South Africa discovered? Hiyo ilikuwa kitambo ama si majuzi?
Ah, hiyo ilikuwa kitambo.
Si ile
Sio Omicron ilikuwa ya US, I think.
Uh-uh.
Ya South Africa.
Omicron ndio ilikuwa that was the South African variant.
Ya SA. Oh, okay.
The Omarion.
Oh, na hapo nacheki, oh,
Maria.
Omarion nani walikuwa na have versus sijui jana ama?
Na Mario. I'm waiting to see.
Yeah.
I'm really waiting because people shitted on Mario. Yani watu walikuwa wanasema this is a 18-2, 12-8. What does Mario have? Sijui nini. Verses ilitokea.
Alishai.
Alishainia Omarion yani.
Yeah.
Siku watch, but nilikuwa
Eh,
Oh.
nacheki Twitter. Twitter was on fire. Guys were like, what? We didn't think this guy had this in the tank.
I think ni zile za 'cause Omarion hiyo times alikuwa busy akifanya zile makolabo zake za My African Beauty.
Yeah. So basically, in terms of like songs and hits, Omarion had the hits. But wanasema huyu msee alikill na performance na basically showmanship.
Oh.
Alikill hiyo shit na showmanship. So yeah, but I haven't watched it. Nowadays verses zinakuwa tricky kuwatch.
Pia mimi sija. Kusa ati haiweki Instagram siku hizi.
Haiko tena Instagram siku hizi, so
Wameanza ujinga. 'Cause mimi nilikuwa naiwatchigi hivyo. So vile saizi imetolewa hapo.
yeah. Imetolewa hapo, and then the other two apps that used to work ilikuwa ni hiyo ya inaitwa Fite, Fite, and hiyo bado iko, but you pay a fee.
I think bado iko hiyo. I think ilikuwa ni $2. It was actually worth it because mi nilipaga ile time ya KRS-One na Big Daddy Kane.
Yeah, it's worth it. Yeah, yeah.
But afterwards ikakuwa nini?
So
Willem anasema it was a Mario concert, hiyo sikuiwacha.
yeah, mi ilinikatia ile time ilikataa ku cast kwa TV because the other app I could cast. So hiyo Fight kwangu lazima ni watch tu kwa simu.
Oh.
So
Alafu official Yankees anaogopa, anauliza ni nini mtafutwa kazi ama mtafutwa kazi? Akina D.
yeah.
Anasema ati as much as kuna Iko Nini people in the diaspora, I hope you won't face any problems at your place of work.
Ah,
Msifutwe kazi.
Ah, hapana, labda wakatuseti.
Tuko sawa.
kama kuna mtu
Tuko sawa.
Msifutwe kazi
angekuwa na shida ingekuwa mimi, kwa sababu
na tunahitaji power chat. Anipa ni super chat.
Super chat.
Simple Simon anasema?
Sio sababu ana drive.
Ah, niko poa, nasikiza tu. Mi nasikiza tu.
Oh, kuna mse anasema kama ingekuwa ni shida ingekuwa ni yeye, sijui ni nani.
Ni bad vibes
Oh.
ingekuwa ni mimi,
bro.
Itakuwa huyo wa military.
ingekuwa kwa sababu ya marine wa military.
Oh.
Ah, okay. Oh, okay, sawa.
But mi sina noma, mi sina noma.
Ah, digital ameingia.
Mr Digital ni aje jo?
Umekuja time tunataka kujitoa, lakini tupo.
Kujitoa, lakini wewe ni mheshimiwa jo, acha tukusikize. Digital ni aje?
Wewe wacha hiyo story. Wacha hiyo story. Mimi nimekuelewa bana.
Si unajua kimchezo last week umetokea kimchezo tukakuenjoy kimchezo, ukasema you'll make it happen and you made it happen, so lazima tukusalute jo.
Iko nini? Iko nini?
Iko nini?
Iko nene jo.
Kwa nene.
Alafu unajua nani Odem amenidungia just before show ianze, akaniambia cypher lazima ifanyike.
Unajua tukibonga last week already nilikuwa nisha, as in wacheki. Okay, for those who just joined in, my name is Philip Ogola. I'm the head of digital for the Raila Odinga presidential campaign. Na part of my role is to yani to ku bring vibrancy kwa the digital space ya Rao, as in ku wacheki campaign saizi wasoma ya politics.
Right.
Kitu ina lack ni ile human touch points, as in wasoma watakujua huyo Rezo ni nani, huyo Rezo aligrow wapi, alichu watu yote kwa aje, unaona?
Mm.
So, ukinishtua last week manzee, nilienda nikamshow aje, kuna hii show moja manzee ya power ya nguvu ya Boy wa Mine na ni ya Kenya, unaona, na ni show manzee vijana huko au meet pale wanapiga story nini nini, akaniambia sure ni nishtue. Na ndo nikamshow nishabonga na nyinyi na mnalia ni aje, akaniambia sawa, date set, ndo nikaset hiyo date na ika happen, but nacheki
Unajua kitu nilibamba ni vile uliseti date chap chap jo. Mpaka niko naambia wasee msali watch alikuwa anacheki nikisema ni juu sikuwa nime prepare as much as mu prepare. Unajua wasee wengi mujua like niko na 1 week ya ku prepare for Khaligraph, so I have like a million questions. Unacheki? Niko na one whatever ya, but hii unajua ili happen so fast mpaka Ilikuwa inabidi zile nikifikiria like hapa next tunaenda aje, but still wasaka appreciate, so nikabambika.
no, but Unacheki kitu no kitu hukujua ni as in hiyo story manze ilikuwa deep mpaka mimi nilibaki nimeingia kwa hiyo story. Kwa time mko mnabonga juu ya vile bro wako alidedi, yeye pia anabonga juu ya bro wake alidedi. Unacheki manze, as in even though ni mdosi wa mine, but unacheki ni ile design ametupatia ile freedom ya kukua creative, unaona? As in ile freedom la she's easy which bako unaona yani huyu ni mtu orezo, but ako willing manze kusikiza wasee.
Okay.
Ako willing manze ku come down manze kujua as in anaweza saidia vijana aje. Na manze vitu kama ngoma, as in she's big on music, art, sports, creative industry, photography, as in ukimcheki hivi manze
Yes, see? So unajua ile kitu tumebonga na yeye saizi jioni, alikuwa anasema hiyo cypher anataka ikuwe na Femi One na anataka pia Khaligraph akue, alafu sasa marapa wengine. Yani kwa sababu time unasema Omolo atokee, hiyo dem kwa Femi One niko sure saizi anaandika, yuko ready.
itakuwa moto, itakuwa moto.
Femi One yuko, huyu dem anaenda kukubali kwa sababu Femi One is a full time rapper, so itakuwa interesting.
So unajua nilibonga naye jana, nilibonga na Femi jana na nikamshow iko nini ya akalia ako game. So nakwambia Mwaf, hii cypher itakuwa ni cypher, unajua for the first time, unajua kitu nimekam kudiscover as in na Winnie Odinga manze hip hop ngoma hivi manze ako in front as in
Acha tungoje tuone. Unajua nini?
Unaona vile narab mkono?
Unajua mimi nikiwa nimekaa chini na yeye, msee wote ashawatch hiyo interview na kunga alisema, "Miss, I don't give her any chance." Ile like even as a rapper,
Yeah.
nini, lakini yeye mwenyewe akasema, "You don't know what I can do." So I'm actually looking forward to kusikia what she can
Yeah, she was so confident about it.
Yeah.
do.
Yeah.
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 So wacha tutacheki.
Hauwezi jua by the way nini atafanya.
Hands down.
So kitu Mwaf na
Hauwezi jua nini atafanya.
Yeah, huwezi jua kwa sijaimsikia. Alafu kuna msee kwa comments zetu za Instagram alisema ashaimsikia kirap, akasema she's actually good.
Hujamsikia.
So unajua kuna hizo zile za we are interested, plus unajua kwetu ni hii ni kitu imeanzishwa na Iko Nini, so we don't like, it's all love at the end of the day.
Yeah, it's all love at the end of the
So
Yeah.
day, so
tutafurahia kuona, plus tunapenda rap, so either way Femi One ataget chance ya kushine, which is good.
yeah.
Considering Femi One alicreate a whole career. Unajua huyu dem anaitwa Azziad, si ilikuwa ni Femi One na Meja.
Mm. Oh yeah.
Although I also respect that girl, like she took that and turned it into this brand.
Oh, right.
Mm.
Unacheki the same way na ude moja si wote susema si mfani, but she keeps winning. Ude anaitwa nani?
Bahati.
Elsa, Elsa,
Ude iko US. Huyo ni Elsa ama Elsie? Elsa
Oh, Elsa
Elsa
Majimbo.
Elsa Majimbo.
Majimbo, Majimba,
Elsa Majimbo.
Oh.
Elsa Majimbo.
Amesign contract fulani ya modeling, si ndio?
Yeah. Nani usema si funny, but for me,
Eh, ako sawa, ako sawa, ako sawa.
You find her funny?
yeah, I find her funny.
Oh, because me I
Oh,
sawa.
Yeah, she tickles my fancy.
find her just yeah. Oh.
No, you are looking for other things.
Yeah. D, tuambie, nyinyi mko States. Watu mko States, how funny do you find her?
Elsie ni nani? Aki, me, I'm so behind. Who's that?
What?
Wow.
Elsa Majimbo.
Elsa Majimbo, humjui?
Haujui Elsa, what the
I have to look her up.
Odem,
fuck?
Even Rihanna follows her.
sikiza. Wacha hata kabla tumwambie, Rihanna anamfollow. Odem amechill na Rihanna, Beyonce. Unajua Odem?
Ako kwa Forbes.
Beyonce.
Ako kwa Forbes.
Okay, mi namjua, nilikuwanga nimemfollow, lakini venye ni mapotato chips, mimi niliona nani bo.
Sana wakwambia hizo mapotato chips hizo.
Ah, alikubo.
Mwaf
Nikawa so States walikuwa like, they have those in Africa. Come. Come. She's not a booty scratcher. Come. So what
Kitu moja, kitu
I'll look her up.
them
moja na Elsa, hizo joke zake hazikukuwa zina slap in venye zinafaa zislap, unaona, but ilikuwa ni nini yake, akafaulu, sahii ako sawa penye amefika, pia tunampigia saluti, unaona.
guys, Mwaf,
Cause mad respect yani for, alafu the fact that anajiamini, cause vile watu walikuwa na mbash, mi kwa na expect ata give up.
Yeah.
You don't forget she's very young, unacheki.
Yeah.
So yali nini ali inaitangwa nini ile ku mute kila mtu, and she did.
Ali shield off.
Ali shield off kila mtu. Pia Chappelle, hata Chappelle.
Kwanza alikimbia Kenya, alitoka Kenya
Mwaf,
Hata Chappelle alibonga kazi yake.
mbaya sana.
Mwaf, kuna kitu nini, ile shida tuko nayo hapa Kenya, Hiyo jokes za Elsa zilikuwa global.
Yes.
Unajua si tumeweza jokes za kina Eric Omondi zile za sijui ati dem anatembeaje sijui nini nini. Unajua comedians wengi wa Kenya hawezi perform beyond Kenya. Unaona? Jokes zao manze ni local. So ndo nasema as in sisi wenyewe first of all tunafaa tuweze kumake jokes zile msana ajui Sheng anaweza check hivi na akaelewa. But content yetu ni ile tu ni ya mtaa, as in inaishia tu hapo hivyo. Unaona? So nataka nikushow Mwaf, niko na guest surprise wako mwingine. Iko Nini?
What?
Ukalele.
Wiki gani? Hii wiki inakuja hii?
Hii wiki inakuwa.
Ah, wazi jo.
Wazi, wazi, wazi.
Eh.
Wow.
Eh.
Is it?
I hope ni ule msa wa the hood jo. The
Say less.
Alafu
hood ashalala.
Huh?
kuna guest mmoja wa majuu.
Ah,
Okay.
say less.
Sisi tuko tayari jo.
Si tuko tayari.
Dhani Junior, nilidhani Junior.
Yeah. Kitu moja funny ni kuna watu walikuwa wananiuliza hivyo like after huu mtoi sulete Junior, nika feel like z unajua kitu moja, Junior hata judge against sister yake, so there's always going to be that bias.
Mm, mm, mm,
Yeah.
mm,
Like alafu sisi wenyewe pia subconsciously
Mm.
mm.
tutataka kumturn into sister yake.
Kuku.
So no, inafaa kuwa like outside the family.
Mm.
The only person in that family ni Buddha.
Mm,
Ule Buddha akipatikana lazima ile hatuwezi lenga, unajua ile ni presence, lakini hata mother maybe, lakini za kwa outside inaweza kuwa dope sana, like
Mm. Mm. Hata mother. Mm.
mm,
outside ni nature. But asante Buddha, si hatukuwa tuna expect hiyo. Mimi sikuwezi kudanganya, mimi nakumbuka ile time mpaka kuna tukiishia na niko nazusha na mimi Philip
mm, mm,
Yeah.
niko you're a poor communicator because mimi sikuwa naichukua ni real. Iko ina happen, niko like, oh, it's actually happening. And it happened, so salute je. Alafu wewe
Alafu
Hiyo ni poa sana.
unafaa kuitwa the hood.
unajua jana nikibonga na Femi jana, and
Ni poa.
Yeah.
Mwaf, I want to tell you this now and even to the guys listening.
Yeah.
This is not about me, it's not about Winnie. It's about giving the youth an opportunity. As you know, check
Yeah.
True, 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 true.
generation saizi hakuna mentors, hakuna mentors by the way. Unapata msee anaingia ngoma, anachapa ngoma, ana fade, anaishia. Unapata model anakama na kwa Miss Kenya anaishia. Unajua? Unapata celeb anakama anaishia. As in hakuna msee anakwambia challenges zake zilikuwaje, success zilikuwaje. So unapata wasee wana grow bila mentors. So look at it, look at this cipher as a beginning of mentorship for the youth. Look at this cipher as an opportunity for youth to hear stories.
Yeah.
Like I'll be going public about my condition, and we're also looking at mentorship, mentoring young girls, mentoring young boys, as in kupatia maboys mtaani hope that unaweza kujenga chuo but uko na talent.
Yeah. Yeah.
Mara wengi ajaenda chuo, as in unapata wasee wengi wale wako na art, unapata maybe chuo hawakudo poa, but art wameita mbaya. But cheki generation yetu mazee tunawadharau. Ati au msema mfano msema wote.
Hiyo nayo ni kweli.
So it's time to create a space for the youth mali wanataka come kuplay.
Yeah.
Mwenda New York mazee, mwafu. New York mazee kwa street mazee unakaa na wasee wanapiga ngoma, msee anapiga rap yake pale. Tuko na vitu zetu mtaani pia hapa. Mali wasee wanaweza enda at least ku dance.
Hiyo ndio ndicho kitu niko nasema, tukiweza kaa chini na Anigathe or Sakaja naweza taka kujua hivyo. Kwa sijui kama ni ukweli, but from the outside looking in, mimi nikiwa na kamera si naweza come to California na ni take photos ama lazima nikuwe na license?
Zi.
Photos, videos.
Oh, una take photos? You can do that.
Nairobi jaribu hiyo kitu uone vile utainuliwa. Utainuliwa. Utajipata kwa gari ya kanjo, unacheki.
Oh yeah.
mm,
So kuna this is a continent that's supposed to promote, unajua vitu kama hizo, but Nairobi huwezi tembea na kamera. Two things are going to happen, either kanjo na kasi kanjo ni wezi.
mm,
Mi paka kitu moja ilioga najua mi hata tao nikipata message, unajua mushika phone hivi, mushikaga phone na mikono mbili, kwa kuna kirasa fulani kinataka kuja kugrab phone na kasi hiyo rasa kuna kanjo pia.
mm, mm.
Yani Nairobi kuna shida zingine na feel like ule like a governor or what ule atakam na aseme hiyo ujinga inafaa kuisha.
Yeah.
We should be able to film Nairobi. Nairobi is our home. Unacheki?
Mm.
Right.
Yeah, manze.
Lakini ndio film Nairobi lazima una need
Yeah.
Uone mtu pale annex sijui nini hayuko usha lose
licenses uende. Ni ujinga sana jo.
Yo,
daylight.
Kuna mtu alikuwa anataka kusema kitu?
yeah manze, kuna YouTuber fulani nilikuwa nasikiza, sijui kama anaweza mention. I am Marwa, huwa ana record, anatembea different countries
Za mention tu.
Oh, Marwa, yeah.
aki yeah.
Namjua.
Ako na ule mlami fulani sahii.
Hiyo sijui, yeah. But saa alikuwa na mention venye kwa airport walimharass cause alikuwa na drone na kuna complicated way ya kuregister drone home.
Endelea, endelea.
Na yenye hapa hivi manze, ukikuwa na drone yako, tokea hapo nje, record vitu unataka. Kwanza kesho tunacheza ball, tunaenda kurecord game na drone. Unacheki easy.
I think drone kitu walifanya wakaiban ni kuna time Kenya kulikuwa na lot of terrorist attacks. Nacheki like Westgate sijui nini.
Right.
So wakaanza kuogopa.
Yeah.
Unajua drone unaweza chukua tu nayo kabomb, alafu raia ziko pahali tu zitumie tu zione hii, alafu kalipuke. So that was the reason. But sasa walikuwa wanafaa ku come up like with better ways. Because walisema lazima uregister, si ndio? Na sijui the aviation, sijui nini, ilikuwa ujinga.
Yeah, and the fee was yeah, ujinga mob, and then the fee was ridiculous.
Ilikuwa
Mm.
So
Kupata hiyo license ni tough.
So kuna hizo elements za
Yo mwaf.
safety.
safety. Yeah. Umefreeze. Wewe ni Nubian King ama Mad Vibes?
Yeah, and then guys, yeah, see we wrap this up.
So nilikuwa
Guys.
nilikuwa nauliziaje? Nilikuwa nauliza kwani ni tao mzima ndio wanakataa uchukue ni ama nilidhaningi kwa sababu time mimi nilikuwaga huko tulikuwaga tunaenda hiyo side za nini, hizo side za UN na hizo side za huko hivi. Tulikuwa tunaenda tukichukua picha, lakini kulikuwa na extend huwezi kaa mpaka hii side ya Parliament Road kwa sababu hapo ndio alikuwa anasema ati kuna hizi makeja za serikali, ati wanadai hapo naye hauwezi piga picha.
Security.
Sahii kwani imekuwa tao tena mzima kwa sababu I'm kinda confused.
Ulikuwa unapiga picha na device gani, simu ama kamera?
Kamenje kabisa, kamera yani kamenje yenyewe.
Yeah, with camera saizi utaharasiwa.
Utaharasiwa.
Saizi watakuharass.
Alafu hata simu ukijidanganya uweke sijui microphone, waone
Tafa.
Mm-hmm.
microphone vizuri kabisa, utaharasiwa. But without that hautaharasiwa vile.
Yeah, as soon as they see the camera, it's a whole different ball game.
Unajua?
Yeah.
Hiyo nayo imekuwa utiaji yenyewe for real.
But
So that's Kenya for you.
unacheki pia kulikuwa na watu wana blunder. Unacheki kuna wale watu walikuwa wana shoot drone. Unacheki place ka police station, hizi ma government offices hazifai kupigwa picha. Those are protected areas.
Right.
Na law.
Mm.
So unapata watu wana blunder, wanapitisha drone hapo juu alafu wanarusha kwa mtandao. So
'Cause
mimi mwenyewe nilibuy drone, hata siwezi bring mtaani juu manze hiyo registration manze ni kali. Wacheki in this day and
Funny enough, mu feel place mtu anaweza enjoy drone ni ocha, 'cause unless ile time ka chief unajua kako mbali unaipeleka alafu unairudisha. Kwa sababu shida ni ka chief pia.
unajua
Yeah.
ikipita 1000 meters itapikiwa na ile nini ya army, hizo marada za nini. So ipiga tu ya maji ya. But
Yeah, but
Oh, okay. Oh, so
in terms
ocha na vitu mengi yani unaweza get away with, but pia zinaweza kuwa tricky. Because nakumbuka the first time nilikam Nairobi nikaona firecrackers na ocha tulikuwa tunapigaga baruti zile za vibiriti. I was like I'm the man. Nikaenda na firecrackers Moshi kwa Wachaga. Hey, karibu nikuje kuchukuliwa kutoka mtaani.
Watu walitoka mbio.
Watu walitoka mbio.
Oh.
Karibu nichukuliwe kutoka mtaani. Sasa unajua ile blunder nilifanya ni siku get what I was looking for is not what I ended up getting, because bado nilikuwa na hiyo ushamba.
Mm.
So mimi niliona wase wakinini zile za nawakisha inaenda hivi juu ina explode. So that's what I wanted. But nikaenda nikabuy zile burungo zinakuwaga mob, zile ukiwakisha zina explode tu hapo chini. Ta, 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 ta. So hizo nilienda nikawakisha. Watu hiyo waliepa.
Kila msiku zile za yes. Oh, okay.
Uchawi.
Zilitoa tu moshi.
Anza kutafuta nani alifanya hizo vitu. Sasa hiyo ilipata hizi baruti zimeanza kubaniwa huko hivyo. Because walikuwa wanasema eti kuna watu wazee wengi wale zitawapatia heart attack.
Black, naweza try kuimagine vile wasee walikuwa wanashtuka na Kiswahili.
Mm.
Walikuwa wanashtukaje na Kiswahili? Hebu put them example.
Wachaga. Ile kiso ya TZ ile.
Masalala.
Unajua Wachaga Kiswahili waga imewachenga. Unacheki vile si uona Wajaka hapa na Kiswahili. Wachaga ni same, it's just it's different, yeah. Si ile Kiswahili, ile Kiswahili yao wakiongea mahali Waswahili wengine watajua kabisa, huyu ni Mchaga huyu.
Oh. Na vile mimi mother-in-law gana intimidate, kumbe maybe anachoma huko. Don't intimidate jo. Alafu unajua unapataga the first thing ni akibonga na watoi wake wote kunakuwaga na ile shikamo, unacheki?
Yeah.
Eh,
Na mimi unajua mimi nikamjaka hii shi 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 shi.
Skama.
In the morning avoid shi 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 shi.
eh,
Na i avoid.
Yeah.
So first of all, so na avoid hiyo. Alafu sasa according to me kiso yake ni perfect. So ukiniambia kiso yake si
Si, ni perfect, but iko na what you would probably call an accent.
mm,
yeah.
You get?
mm,
So ile ni vile sasa ukiwa New York unaweza sema huyu msee klamu yake ni ya Southern. So huko pia Kichaga, Kiswahili ya Wachaga inajulikana.
mm.
Hii iko ni imbo kiasi.
Oh. Oh, lakini as long as ni nini jo.
So
So I think tume
Hawa se mbona nini, mnanikumbusha ile time nilikuwa nikikuja huku US, nikiwa nilipitia TZ. So nilikuwa sina charger ile, nikakimbia kwa nini, kwa sababu flight yangu ilikuwa karibu itoke, nikakimbia kwa shop kwenda kubuy. Mi kufika hapo nikamwambia ule baba mwenye alikuwa hapo, manze, simu nisaidie na charger, mi tenje yangu hapa manze karibu iko karibu kudai.
Yeah.
TG.
Hey, mi nashangaa hakuna action. Huyu mama ameniangalia, namwambia tenje yangu iko karibu kudai, nisaidie na charger, karibu niko na flight itoke.
Yeah.
Huyo mama kaniambia unasemaje? Ndio nikakumbuka, manze, hapa siko Kenya, hapa niko TZ.
Iko TZ. Yeah. Kasema simu.
Hey, imebidi nimejikakamua aje na nini?
Naomba charger.
Yeah. Hapo za
Nikamekamua na Kiswahili.
Yeah. So chaja na Kiswahili inaitwa nini tukimalizia?
Yeah.
Sijui.
Haujui?
Sijui, si ni charger tu ama unasema kidude?
Oh, chaja na Kiswahili. Oh, kidude cha stima.
Nisaidie na kile kidude cha kunini.
So ni kama ile nikisema tenje yangu, tenje alikuwa anashangaa tenje ni nini? So unaona ilikuwa iendani. Yeah. So ndio maana
Sawa sawa jo, watu wetu. Time yetu ya kuhepa. So tumeshukuru kabisa vile tumepatana hapa, vile umesikia Digital Humanitarian akisema tunaweza kuwa na guest wa nguvu next week, eh?
Yeah.
Alafu pia watu wanasikiza, kunaona watu wako kwa background, bado tunatafuta sponsor wa episode 102.
102, yeah, ina sponsor, yeah.
So jo kisponsor tunakupatia tagline yako. Next week ni payday, I think, in every country.
Yeah.
So changamkeni je.
Mm.
got you, got
Na yeah, yeah.
Episode 102.
Na watu wa nini, watu wa Super Chat tunashukuru sana, wale watu wa manini tunashukuru kabisa kabisa.
Tunashukuru. Eh.
Tuonane tena
So ni Wednesday.
Wednesday.
Kwanza nini, the plan is ni vile tu vitu zimekuwa zikihappen vile hazifai kuhappen, but the plan is tunataka kuchange shows. So show moja itakuwaga Monday, nyingine itakuwaga Wednesday, alafu Friday itakuwaga live.
Yeah, but
So tunataka kuswitch hizo, ni vile things are not working vile.
oh, kuna working well, yeah, because kuna ile live tuko nataka kufanya Sunday kwa wase wa diaspora wale, because tuna feel vibaya sana kwa wale wase wako job kaa kina Simple Saimo kwa kutusikiza. So now,
kama mimi leo hata singepatikana kwa sababu ya military na nini.
yeah, so tunataka kufanya live, another live on Sundays, but nyie ndio mtatuambia vile itakuwa.
Ah, ah,
Yeah?
Yenyewe tukimalizia. So live Sundays ina make sense.
Yeah.
Nyerere D.
hapo
Yeah.
Yeah, I think
kabisa
Yeah. No problem.
Sunday itakuwa better hata.
Yeah, ndio tupate watu wakiwa home, msikuwe mna drive.
kabisa. Ah, ya.
Simon anaweza gonga ka squirrel hapo hivyo apelekwe jela juu yetu, hatutaki.
Gonga dia.
Tuko tunafikiria sana hivyo. Sawa sawa. Alafu tuko tunasema the first Sunday ile tutaifanya itakuwa surprise. Hatutaambia mtu.
Hatutaambia mtu, yeah.
Tuta show up to two.
Yeah.
So notification ikiwa on, sawa, kwa sababu hatutaki tujiwekee pressure, kwa sababu tunaweza change mind last minute.
Mhm.
Yeah. But yeah, we're looking forward to doing
So
Kwanza
one that wase watakuwa job.
Mwaf,
Yeah.
Mwaf,
Alafu
Nice.
niseme kitu moja nikimalizia.
yeah.
Mi nashukuru digital nani humanitarian kwa sababu yeah, humanitarian kwa sababu ya kuleta Ida.
Humanitarian.
At least mimi si mtu siasa sana.
Ida. Ida.
Oh, shit. Fuck,
Really.
Really?
hapana nani Winnie. Kwa sababu mimi si mtu wa siasa, lakini kuna kitu moja alinini, kuna dem moja alirecommend hapo anaitwa Only Rosa. Na Only Rosa nilienda kusikia ngoma that dem is a thing. Yani kama ni mtu wa muziki, kama wewe ni mtu wa muziki, huyo dem ako fiti. Kitu moja mimi nitaweza sema nilitoka naye hapo, Rosa ako fiti.
Okay.
Na nikakuja nikagundua kumbe amefanya ngoma moja yenye mimi nilikuwa najua yeye na Naibo Inside. So hiyo ndio kitu mimi na Inside, unakumbuka?
Oh, okay.
Yeah, that's the thing.
Alafu nini hiyo, kuna ile comments tulisoma show ikianza.
Hivyo tu ndio mimi nani.
D alisema ni nani running mate wa Wajackoyah ni alikuwa schoolmate wake. Unasema alikuwa schoolmate au neighbor.
Neighbor, alisema neighbor.
Alikuwa neighbor.
Alikuwa neighbor. Oh,
Alikuwa neighbor. Alafu it was so funny because nilikuwa nimeenda JKL just to watch, just to see what Wajackoyah is about. Nikaangalia udem naona udem ako familiar. Nika call mother akaniambia yeye ni yeye alikuwa anaishi behind our house, but she's a bit younger than me, yeah. She's a regular chick, by the way, regular kama mimi na wewe, a smoking weed.
Okay.
So ndio nasema history yao ni kani, I think it's just a joke or whatever it is they're doing, but hata smoking ni mtu tu kawaida.
Si joke, si lazima usmoke ndio advocate for nini.
Oh, okay, yeah. Lakini
Si lazima uo.
kwa si lazima usmoke ndio nini.
I suppose.
Lakini vile tumesema jo, wacha sisi sasa tu hepe, tutapatana maybe hata inaweza kuwa Sunday sijui.
Yeah.
Na kaa si nini tutacheki.
We'll see.
So tukimalizia ni episode 3 ya live tukisema kanene.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko
Iko
Iko Nini.
Nini.
nini?